Hi my beautiful people, kwa hiyo leo nitakuonyesha namna gani ambavyo unaweza kufunga kilemba kwa njia rahisi zaidi. Well, upande mmoja utakuwa ni mrefu, upande mwingine utakuwa ni mfupi. Tunaenda kufunga round gele kwa kutumia kitambaa cha kawaida kabisa. Kitambaa ambacho nakitumia ni zari, ni mita 1.5, nimekata katikati nikaunganisha kwa mbele, kwa hiyo upana wake ni robo. Well, kwa hiyo nitahakikisha kila pindo ambalo nitakuwa nalikunja nitakuwa na shona. Kwa hiyo nitaanza kupanga marinda yangu vizuri kabisa kama hivyo. Rinda langu la kwanza kabisa unavyoliona hapo usoni nimekunja. Kwa hiyo baada ya kukunja naendelea sasa, kila rinda ambalo nitakuwa nalikunja nitakuwa na shona. Kwa hiyo steps zitakuwa kwa design hiyo. Kwa hiyo kila ngazi moja ambayo nitakuwa naikunja nitakuwa na shona ili niweze kusecure zaidi kitambaa changu isije ikatokea kwa bahati mbaya kimeanguka. Kwa hiyo ukishona unakuwa unajihakikishia kabisa na unakuwa una uhakika pia wa ukaaji wa kilemba cha bibi harusi wako au cha mtu ambaye utakuwa unamtengeneza. Kwa hiyo kwa mimi huwa napenda kushona, sipendi kabisa kutumia pini kwa sababu huwa I'm not sure kwamba itakaa vile ambavyo mimi nataka. Kwa hiyo nitakuwa nashona kila step moja ambayo nitakuwa naiweka na shona, naweka na shona. Well, baada ya hapo nitaanza kutengeneza marinda ambayo yatakuja kukaa juu kwa kutumia kile kitambaa cha upande ule mrefu ambao ulikuwa umebakia. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kushona kwa kutumia uzi na sindano kuliko kusecure kwa kutumia pini peke yake.
I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel.
Okay, umeona. Kwa hiyo ule upande mrefu ambao ulikuwa tumeubakiza ndio huu ambao naanza kuutengenezea marinda. Marinda ambayo yatakuja kwenda kwa juu ili yaweze kukaa vizuri zaidi. Kitu kingine cha kuzingatia, hakikisha kwamba steps ambazo utakuwa unaziweka hizi za mbele ambazo tumemaliza kuzifunga saizi, hakikisha zinakuwa zinalingana. Zikilingana, muonekano wa kilemba chako pia utakuwa umekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo nitatengeneza marinda yangu kama hivyo unavyoona. Marinda hayo yataenda kuzunguka kichwani mpaka pale ambapo mteja au yule mtu ambaye utakuwa unamtengeneza atasema kwamba kwa round hii mimi naona kwamba inatosha kabisa. Kwa hiyo I'll keep on kupanga marinda yangu mpaka pale ambapo nitakuwa satisfied. Kwa hiyo baada ya kukunja marinda naenda kuanza kuyazungusha kwa design hiyo. You see? Well, ni vizuri zaidi ukawa na assistant ambaye atakuwa anakusaidia au mtu ambaye utakuwa unamtengeneza anaweza kuwa anakusaidia kuweka mkono sehemu ili isiweze kutereza. Kwa hiyo nitazungusha marinda yangu and step number 1 itakuwa imekaa namna hiyo. Baada ya hapo, kitambaa kile kile ambacho ni kirefu bado tunaendelea kukizungusha. Na mimi baada ya kuzungusha napendelea kushona ili kuendelea kukisecure zaidi kisiweze kufunguka kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kitambaa kirefu ambacho kitakuwa kimebakia kwa design hiyo kama unavyoona, nitaendelea kukunja marinda yangu ili yaweze kuja tena kupanda kwa hapo juu kwenye round ya kwanza ambayo tumekwisha kuitengeneza.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it.
Hakikisha kwamba marinda yako yanabebana kama hivyo ambavyo mimi ninafanya. Pia hakikisha unakaza vizuri kabisa ili kwa namna yoyote kisije kikatereza, hasara ikawa imekuja kwako, inakuwa pia haina muonekano mzuri. Kwa hiyo jitahidi vizuri kabisa unakuwa una Kikaza. Well, kwa wale ambao ni wageni katika YouTube channel yangu, naomba nikukaribishe. My name is Tunu. Karibu sana katika YouTube channel yangu, na kwa leo nimekuletea ufungaji wa kilemba kwa namna rahisi zaidi na kwa kutumia kitambaa ambacho ni rahisi kupatikana. Ni kitambaa cha zari kama unavyokiona, kwa hiyo ni rahisi sana kupatikana. Mbali na urahisi wake kupatikana, pia ni kirahisi pia katika ufungaji wake. Kwa hiyo tu cha muhimu hakikisha kwamba unaweka vizuri kabisa malinda yako na yanakaa vizuri kabisa. Well, kwa wale ambao mlikuwa mmeomba namna gani ambavyo unaweza kufunga round gele, well, hii hapa sasa nimekuletea. Tafadhali usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata videos punde tu ninapokuwa nime upload video mpya katika YouTube channel yangu. Pia usisahau kucomment kama unataka kuona aina yoyote ile ya kilemba, ufungaji wake unavyokuwa. Usisahau kusema tusome, au usisahau kurequest kwamba unataka tusome au tuone ufungaji wa kilemba cha namna ipi. Okay, for more updates usisahau kunifollow katika Instagram account yangu ni tunu_designs. Kuna updates nyingi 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 sana. Kwa hiyo tag a friend, tag a friend, tag a friend ili na wao pia waweze kuona namna gani ambavyo unaweza ukafunga round gele yako na ikakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo well, you see muonekano unakuwa ni kama huo na imekaza vizuri kabisa. Kwa hiyo nitachukua office pins kwa ajili ya kusecure zaidi kwa upande wa nyuma endapo hakuna kitu ambacho kitakuwa kimekaa vizuri. Kwa hiyo nitaenda kukiweka vizuri zaidi kwa kutumia pins. Pins ambazo nazitumia ni zile pins ndogo ndogo kabisa ambazo zinaitwa ni office pins, ndizo ambazo nitaenda kutumia. Baada ya hapo, my girl atamvisha bride wetu hereni ili awe tayari kwa ajili ya kwenda kwenye pati yake. Kwa hiyo muonekano wake ni kama huu. Tafadhali usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata kila kitu tutakapokuwa tunaweka kwenye Instagram yetu. And kwa wale ambao wanataka kujifunza live class, zipo namba zipo katika description box, unaweza ukaangalia hapo na ukasuggest kitu chochote kile, kama una maoni au request yoyote ile, unaweza ukacomment chini katika comment section na tutakusikiliza kama kawaida. Huwa tunapitia comments moja baada ya nyingine. You see, leo sijaweka mwonekano wa namna gani ambavyo tumefanya makeup kwa sababu makeup kama hii tumeshaiwekea mwonekano tayari. Bye. I love you all.